Ya mipango, uwekezaji, uchumi na fedha. Hii ndio kamati, ndio injini. Mkisikia injini ya kamati zote, hii ndio injini. Kwa hiyo wajumbe hao walioteuliwa kwenye kamati hii ya mipango, uwekezaji, uchumi na fedha ni wajumbe ambao wamechujwa na wakaangaliwa na wakachunguzwa mpaka hatimaye leo wakafikishwa kuzinduliwa hapa. Kwa hiyo tuamini na kamati hizi, tuaminiane, tupendane, tushirikiane, tupeni mshikamano, kipeni chama mshikamano, kapeni jumuiya ya wazazi mshikamano. Kuna siku WT naye bado ni jumuiya. Naweza kasema kamati ya uchumi naomba ni katibu, naam, kamati ya uchumi ipo ndio. Basi mimi na ziara, naomba kamati ya uchumi nikutane, niko site. Kama unaishi huko basi ni jumuiya imetaka, utapewa maelekezo, utashirikiana. Ni kazi ya kusaidia chama. Kwenye uchaguzi hakuna jumuiya ya wazazi, hakuna jumuiya ya UWT, hakuna jumuiya ya vijana, ni Chama cha Mapinduzi. Tunatafuta nini? Dola. Dola oye. Si unajua maana
Ni mtoto wangu mzuri sana hapa Kevin. Kevin ni mfanyabiashara. Tujielekeze sana sana kumtumia Kevin kile kilichoko kwenye kichwa chake aweze kutusaidia kutengeneza namna gani tunaweza tukaandaa mpango mkakati wa kujiinua kiuchumi, na wala tusimtumie kwa kumfata kila siku kumuomba 2000. Najua wengi hamtapiga makofi. Najua wengi hamtapiga makofi. Narudia tena, nasisitiza. Mwenyekiti wa kamati ya uchumi, mipango na nini na fedha, jukumu hili ni kwa maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi, jumuiya ya wazazi, sio kwa mtu mmoja mmoja. Hivyo basi narudia kusema tumtumie atusaidie kututoa pale tulipo kwenda nafasi nyingine zaidi ambayo kila mtu ataona kwamba mnaiona jumuiya ya wazazi, frame zile pale zote ni jumuiya ya wazazi. Mnaiona ile hoteli, hoteli ni ya jumuiya ya wazazi mkoa wa Katavi. Lakini amepata nafasi hiyo, atashuka pia kwenye wilaya, maana ni wa mkoa. Wilaya imejenga hoteli ya wazazi kwenye eneo fulani la Tanganyika. Tanganyika tunayo kaoshi ambayo inazalisha, baadaye tunatarajia kwenda kutengeneza nini kule bandarini. Lakini vile vile Mlele, kwamba lile eneo tumetenga ni kwa ajili ya kutengeneza kaoshi ya kisasa ambayo itatuletea maendeleo sisi wazazi, sio mtu mmoja mmoja. CCM oye!
Wajumbe wote wa kamati ndogo ndogo za jumuiya ya wazazi, viongozi wetu wa jumuiya ya kamati ya utekelezaji, tunashukuru kwa kutupa nafasi na kutuamini tukitumikie chama kwa nafasi hii, na tunaamini tutajitahidi kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyotujalia, kwa hekima zenu, kwa busara zenu, kwa ushauri wenu, ili kwa pamoja tufikie malengo ya jumuiya kwa ufanisi zaidi, na hasa kwa mwaka huu 2024 25 ambako wote tunajua tuna kazi maalum ya kuhakikisha kwamba tunapata viongozi sahihi ambao wananchi watawaamini kuwatumikia kuanzia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa hadi uchaguzi mkuu.
Kimeelekeza kuwekeza sasa hivi. Chama kimeelekeza tuwekeze tupate miradi ya jumuiya. Tukipata miradi ya jumuiya, hii jumuiya tunategemeana sana. Hii kamati ya uchumi ndio injini kubwa sana. Kwa hiyo tuna viwanja, tunatafuta viwanja, wao wanakuwa na ushauri, tunashirikiana. Amesema katibu hapa, tukiweka magereji, tukiweka kaoshi, tukiweka mahoteli, tukiweka sijui mama nini, maduka, yote ni uchumi, inategemeana na kamati za uchumi. Tutashirikiana kwa pamoja. Tuna jambo tunaitana ofisini, au nyinyi mnaona wapi kuna fursa, mnashauri chama na jumuiya zake.